Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Amirul Mu'minin alayhi salam, anasema Ali bin Abi Talib ya kwamba, anasema Ali bin Abi Talib lamma suila an tafsiri subhanallah, Ali bin Abi Talib alipoulizwa tafsiri ya subhanallah, hili neno subhanallah maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Na ndugu zangu nisikilizeni vizuri, kwa sababu neno hili ndio linatumika sana katika jamii ya Kiislamu. Kumetokea kitu kidogo utasikia subhanallah, kumetokea kitu hicho subhanallah, mashaallah, ni neno zuri mno. Sasa subhanallah maana yake ni nini? Suila Ali bin Abi Talib an tafsiri subhanallah, ameulizwa Ali bin Abi Talib kuhusiana na hili neno subhanallah, akasemaje? Akasema huwa ta'dhimu jalalillahi azza wa jalla wa tanzihuhu wa amma qala fihi kullu mushrikin. Anasema neno hili subhanallah maana yake ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si hivyo tu, na kumsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa kwa kila mtu ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kila yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa kila ambaye atasema subhanallah, basi anamsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu, kuna wakati unafanya shirki pasi na kujitambua. Kuna mtu fulani amekusaidia msaada tu mdogo, ulikumbwa na matatizo, ukaenda kumwelezea matatizo yako, akakusaidia. Alipokusaidia ukatoa maneno, lau kama sio wewe nisingesaidiwa na nisingetatua hili tatizo langu. Hiyo ni shirki ndugu zangu. Lau kama sio wewe. Tuweni makini hapa ndugu zangu, kuna wakati tunafanya shirki pasi na kujitambua. Unamwambia yule mtu aliyekusaidia, asante sana na kushukuru, lau kama sio wewe basi tatizo langu lisingetatuliwa katika huu ulimwengu. Hiyo ni shirki. Lakini swali, je, ukimshukuru, ukimwambia nakushukuru sana, lau kama sio Mwenyezi Mungu kukuleta wewe, basi tatizo langu lisingetatulika. Hapo haujamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo umemwegemezea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo amemleta huyu kuja kukusaidia wewe. Kwa hivyo unasema lau kama sio Mwenyezi Mungu kumleta huyu bwana huyu kuja kunisaidia, sijui ningekuwa wapi mimi. Hii sio shirki. Kwa hivyo tuweni makini sana. Lakini ukigeuza ukasema lau kama sio wewe kunisaidia, basi nisingepata msaada mwingine sehemu yoyote, hiyo ni shirki. Na sio hilo tu, na mengi na mengi na mengi na mengi tunamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anashirikishwa sana, anashirikishwa mno, ukisema subhanallah, neno hili tunazihu hadhihi alkalima tunazzihu Allah subhanahu wa ta'ala ani shirki bikulli man qala bishirki. Neno hili linamsafisha Mwenyezi Mungu kwa kila ambaye atasema na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha qalahu al-abdu salla alayhi kullu malakin. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, mwenye kusema subhanallah, mwenye kulitamka hili neno kabisa vizuri, anasema mtu huyo kila malaika anamswalia, kullu malakin, kila malaika anamswalia mtu huyo. Kwa hivyo hili neno sio neno dogo, ni neno zito ndugu zangu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Man qalahu al-abdu salla alaihi kullu malakin, mwenye kulisema hili neno Kila malaika anamswalia. Walhamdulillahi rabbil alamin.